Diamond Platnumz kutokana na mwendelezo wa kufanya kazi, ni kazi inaonekana imefanyika. Hongera sana Diamond. Lakini pia sisi tunafurahi kuona unashikilia nafasi yako uliopo na unaendelea kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona kina Diamond wengi sana mtaani, kwa maana ya wasanii ambao wanaanza na wenyewe au wanafanya muziki na wao wafike sehemu fulani kama ambayo wewe umefika. Nilitamani kukuuliza wewe kwa sababu kwa vitu vingi sana kwenye muziki tunakutazama wewe kama Godfather. Kwa maana ya upande wa lebo, niseme upande wa lebo imekuwa ikionekana wasanii wakitoka kwenye lebo mara nyingi, sio wasanii wengi ambao wakitoka kwenye lebo wanaendelea vizuri, kufanya vizuri kwenye muziki wao, mpaka inatafsiriwa kama lebo zinadumaza wasanii, pengine ni kutokana na malipo ambayo wanapangiwa wakitoka. Lakini kwa upande wa WCB imekuwa na historia nzuri kidogo. Harmonize alitoka na sasa hivi anafanya vizuri na yeye. Rayvanny alitoka anafanya vizuri, na wengine tunatarajia watafanya vizuri kutokana na mfumo wa WCB. Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa kumaintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibraah na Harmonize walivyokuwa wakitupiana maneno mtandaoni na wewe ukaweka ngoma ya Ibraah copy and paste. Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwako, au ulikuwa unatamani uzungumze chochote kwenye ile situation?
Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekanaga tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu unavyomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika ikawa page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutaka kuwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijui Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu nawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sasa wewe mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki waliompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Kisha wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo, kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao. Na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwagi mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu kwa sababu nataka msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kuitwa kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao zenyewe hamjui. Wasanii wengi wa Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Ni kaa nao hao, sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa.
Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi, hata wengine sio Wasafi pia.
Hata wengine sio Wasafi.
Sometimes unaonaga wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo, siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo, nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona? Kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza yeye. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani tunapomsaini mtu, tamanio especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii label tunakuwa tunaweka the way mtu anapomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika ikawa page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutaka kuwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho hawakijui, Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu nawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sasa wewe mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki waliompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Kisha wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapa kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu kwa sababu nataka msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kuiti tu kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao zenyewe hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale ukiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano kiasi?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Ni kaa nao sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi, hata wengine sio Wasafi pia.
Hata wengine sio Wasafi.
Sometimes unaonaga wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo, siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo, nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona? Kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza yeye. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani.